Shusho, my dear, kinachokusukuma ufanye hayo ni umalaya.
Aha, mambo yameendelea kupamba moto kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumhusu mwanamuziki Christina Shusho. Huyu anafahamika kwa jina la Mchungaji Mbarikiwa. Hakika ameweza kuongea maneno mazito kweli kweli kumhusu Christina Shusho, tena akisema ya kwamba Christina Shusho kitu ambacho kimempelekea kuachana na mume wake sio kitu kingine, ni umalaya. Kwanza tumsikilize japo kwa ufupi, alafu nitaendelea.
Assignment tu, ni assignment tu, yani ni wito tu, ni wito unanifanya nitengane na malaya, malaya.
Nadhani umeweza kumsikia mchungaji aitwaye Mbarikiwa anasema kwamba kitu ambacho kimepelekea Christina Shusho kuachana na mume wake ni umalaya, wala sio kitu kingine. Eti anasingizia assignment kwamba Mungu ndio ameweza kumwambia hivyo kuwa atoke katika ndoa yake ili aweze kumtumikia vizuri. Hakika sakata hili la Christina Shusho limekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ikumbukwe tu mtazamaji wa Best TV, nimekuwa nikikulipotia kila kitu ambacho kinaendelea dhidi ya Christina Shusho. Hata mchungaji aitwaye Mbarikiwa na yeye ameamua kufunguka mazito kweli kweli, na nilikuwa nikitafuta video hii kwa muda mrefu ili na wewe mtazamaji uweze kutoa maoni yako katika sehemu ya comments, kwa sababu kuna baadhi ya watazamaji walikuwa wakimuita Christina Shusho jina hilo, lakini mchungaji Mbarikiwa yeye ameamua kumuita mbele ya media akiweza kuzungumza na kusema ya kwamba kitu ambacho anakifanya Christina Shusho huo ni umalaya, lakini pia umaarufu pengine ndio umesababisha yote hayo. Mtazamaji wa Best TV, kama umekuwa ukifuatilia vizuri kweli kweli sakata ambalo linaendelea baina ya Christina Shusho na mume wake aitwaye Pastor John Shusho, ambapo wawili hawa wamebarikiwa kupata watoto watatu katika ndoa yao, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Yapi maoni yako kuelekea sakata hili la Christina Shusho na mume wake Pastor John Shusho? Andika hapo katika sehemu ya comments ili sisi tuweze kufahamu maoni yako wewe mtazamaji wa Best TV. Je, mchungaji Mbarikiwa anachokisema yuko sawa ama hayuko sawa?